Halo, mambo vipi? Karibu tena katika maendelezo yetu ya mafunzo ya regular PHP na SQL. Na leo tutapiga hatua iliyo bora zaidi katika SQL, ambapo tutakwenda kujifunza namna ya kuingiza data katika database kutokea ndani ya database yenyewe. Yaani tunakwenda kujifunza namna ya kuweza kuingiza taarifa ndani ya database kutokea ndani ya database yenyewe. Kwa nini somo hili ni muhimu? Tunakwenda kujifunza hivi kwa sababu katika kujifunza namna ya kuingiza data katika database table kutokea ndani ya database, tunakwenda kuona SQL code ambayo inaitwa insert into statement, ambayo ni kiini kinachowezesha kuchukua taarifa na kuziingiza ndani ya database table, iwe ni ndani ya database yenyewe au kutokea kwenye ukurasa wa mtumiaji. Kwa hiyo ni kama vile ndani ya tunapoenda kufanya zoezi tunaenda kuiona ile formula mama, au unaweza kusema kama vile kiini, kitovu ambacho kinawezesha kuchota taarifa kutoka kwa mtumiaji au wewe kuweza kuingiza taarifa ndani ya database table. Kwa ukishaijua ile pale, maana yake vitu vingi vinakuja kuwa vyepesi, na ni kweli vinakuwa vyepesi. Kwa mfano ukienda katika kuandika code za PHP kuunganisha na SQL ili kuweza kuingiza taarifa za mtumiaji katika database, utaweza kuona kwamba vitu vingine ni vyepesi, lakini hiki tunachokwenda kukifanya ndicho kidogo kinaweza kikasumbua, japokuwa sio kigumu, lakini ndio kiini na muhimu kukijua zaidi, kwa sababu katika hatua itakayofuata tutaangalia namna ya kuconnect, alafu tutakwenda kutazama hicho kiini chenyewe ninachokwenda kuizungumzia ambayo ni SQL code za ambayo inaitwa insert into statement, alafu tutakwenda kuexecute. Sasa katika hatua hii nisipoteze muda zaidi, kwanza kuna vitu nikwisha vifanya na nivifanya kwa sababu tushajifunza huko nyuma. Kwanza nimeshatengeneza database table. Kama unaweza kuiona database table nishaitengeneza, database nishaitengeneza, lakini pia nishatengeneza database table. Kwa nini? Kwa sababu tushajifunza katika video iliyotangulia namna ya kutengeneza database na database table. Database table yetu ukitazama hapo utaona ina column nne. Ya kwanza ni ID, ya pili ni name, ya tatu ni gender na ya mwisho ni phone number. Ni muhimu kukumbuka kwamba tuna table ambayo ni passenger, lakini pia ina column nne ambayo kuna ID, name, gender na phone. Kwa hiyo ili kuweza kufanya hicho ambacho nimekizungumza, kuingiza taarifa katika database table, nenda hapa kwenye SQL. Ukishabofya katika SQL utaweza kuona hapa chini, utaweza kuona kuna select all, select, alafu insert, update na delete. Hizo zingine ziache, nenda kwenye insert kwa sababu nataka kuingiza taarifa katika database. Kwa hiyo nitaibofya. Ukiingia ndani utaweza kuona hapa kuna code ambazo ni SQL code ambayo inaitwa insert into statement. Sasa hii ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza unaweza kuiona imeanza na kitu kinaitwa insert into, kwamba uingize ndani ya, alafu amekuwekea jina la table. Kwa hiyo hii ni jina la table ambayo tuliiandaa sisi. Kwa hiyo ndani ya hii table amekupa mabano na amekuonyesha uingize katika hizi column, alafu inakuwekea value na upande wa pili inakuwekea bracket kwa ajili ya hizo value. Kwa upande mmoja ni upande ambao unapokea taarifa na upande wa pili ni upande ambao unaleta hizo taarifa. Kwa upande mmoja ni upande ambao ni wa column unaopokea data, na upande wa pili ni upande ambao unaleta hizo data kuziingiza ndani ya hizo column. Kwa huku panapokea value, huku panatoa value. Ndio maana utaona values na ndani yake wameweza kuandikia mfano. Sasa ukitazama hapo kuna ID. ID tutaenda pia kuiingiza kwa sababu tunataka kufanya kama mfano tu, lakini database table yetu tumeifanya kwamba itakuwa ni auto ID, itakuwa inajigenerate yenyewe, lakini kwa ajili ya somo hatutaifuta. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba upande wa ID tutaweza kuingiza value namba 1, upande wa value namba 2 tutaingiza katika name, upande wa gender tutaingiza value namba 3 na upande wa phone tutaingiza value namba 4. Kwa hiyo zimekwenda sambamba. Ukipunguza moja upande mwingine usipopunguza itakuletea error. Sawa. Kwa hiyo hapa tutaanza kuingiza taarifa ya kwanza. Taarifa ya kwanza tutasema itakuwa ni upande wa ID, kwa hiyo tutaipa ID itakuwa namba 1. Alafu hapa tutakwenda kuipa name, value ya pili itakuwa ni kwa ajili ya name, tutaweza kuandika jina langu Baraka. Alafu tutakwenda kuandika upande wa gender, tutakwenda kuenda ambao ni value namba 3, tutaita ni Mary. Alafu tutakwenda kuangalia value ya 4 ambayo ni phone number, tutakwenda kuandika phone number yangu ambayo ni 250 hiyo hapo 676 55 77 88. Baada ya hapo nitakwenda kwenye go. Nikishaenda kwenye go utaweza kuona tayari kwenye database imekwisha ingia. Ukija hapa kwenye browse utaona ndani ya database table tumepata taarifa ID namba 1 Baraka, gender ni Mary na phone number ni kama hivyo unavyoweza kuiona. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kuingiza taarifa ndani ya database table kutokana na database Yenyewe. Lakini tulichokusudia ni kuweza kuona ile formula ambayo inatuwezesha kuweza kuingiza taarifa katika database ambayo ni insert. Na zipo tofauti tofauti, lakini kwa leo tunaenda kuangalia swala la kuweza kuinsert ambayo ndio hii hapa. Ili kuweza kuielewa zaidi, nitakwenda kufuta hapa kwa ufafanuzi zaidi. Nitafuta, tutaweza kuona kwamba tuna bracket ya kwanza ambayo yenyewe inabeba taarifa, inabeba column. Kwa hii ni column, hii ni columns, ni upande wa columns, na huu ni upande wa value, huku ni upande wa data, tuandike data. Kwa humu itakuwa ni upande wa columns ambazo ziko kwenye hiyo database, hiyo table yako, na upande wa pili utakuwa ni hizo data au values au taarifa ambazo zinatakiwa kuingia upande wa kwanza wa hizo columns. Sawa, nadhani hii imeeleweka. Tukija tukarudia hapa, kwa mfano nitafuta baadhi ya vitu, tafuta kwa mfano hii ID, kwa sababu tusema ID inaweza kujigenerate yenyewe, na tutakapokwenda kuandika katika PHP tag ili kuweza kuchukua taarifa za mtumiaji, ni kwamba ID tutaachana nayo kwa sababu ndani ya database tumeshasema itajigenerate automatically. Kwa hiyo hatutahitaji kuandika ID tena, na hai make sense, haingie akilini kwamba huo unaenda unaandika ID ndani ya database. Sawa. Na kama unavyokumbuka ni kwamba katika database tutakapokuwa tunaandika katika uhalisia sasa, kutoka kuchukua taarifa za mtumiaji, hatutakuwa tunaingia kwenye database tunaenda kuandika kama tulivyoandika mwanzoni hivi. Tutakachofanya ni kwamba tutachukua data ambazo zimetoka kwa mtumiaji na ni user, sawa. Tutachukua zile taarifa kutoka kwenye form kuziingiza ndani ya PHP tag, na kisha tutazichukua tutazibadilisha katika upande wa variable, na hizo variable ndio tutakuja zitaingia katika upande wa nini, wa value. Kwa hiyo hatutakuwa tunaandika mara kwa mara. Utakapokuwa na chapa tu taarifa zake mtumiaji zitakuwa zinaingia moja kwa moja, zinabadilishwa kuwa variable, zinaenda kuingia upande wa value. Kwa hapa tutapunguza upande wa ID ili tuone jinsi ambavyo ID itaweza kujigenerate automatically. Kwa hiyo tutaanza na value ya pili ambayo ni name. Hapa tutaweza kumuingiza labda tumweke mwanamke, tuseme Salome, alafu tutaweza kuweka labda gender kama kawaida ni female, alafu tutakwenda kumpa phone number. Phone number yake ni +77 0088 9988. Baada ya hapo utakwenda utabofya. Ukibofya utaweza kuona tayari ishakuwa tayari hapo kama hivyo, na zimeingia taarifa, na kisha tukienda tuka browse utaweza kuona Salome imegenerate ID namba 4. Kwa Salome katika name, gender ni female na namba ya simu ni kama hivyo unaweza kuona. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza kuingiza taarifa katika database table kutokea ndani ya database yenyewe. Na umuhimu ndio kama nilivyoeleza kwamba tunaweza kuona kwamba hii ndiyo kodi ambayo ni SQL code ambayo itatumika tutakapokuwa tunaandika kodi za PHP na SQL ili ziweze kuchota taarifa za mtumiaji kutoka kwenye ukurasa wake na kuzipeleka katika database. Kwa hiyo hii itakuwa ni kodi muhimu sana ambapo ikikosewa itaweza kuleta error, na hii ndio ambayo ni nyepesi mtu kuweza kusahau au kufanya makosa. Zile zingine ni nyepesi kwa sababu itakuwa ni swala la kuconnect, na baada ya kuandika hii utakwenda uta execute hii query ambayo tunaita ni SQL query, au unaweza kusema ni insert into statement ambayo yenyewe ndio inachota taarifa, na ukiona utaweza kuelewa tu kwamba hii ndio inaobeba taarifa kwa sababu inaonyesha kwamba hii ni table na huu ni upande wa value ambao unatakiwa kuingia katika table. Kwa somo letu la leo lilikuwa ni hilo katika video hii. Ni somo muhimu sana kwa sababu ni inajenga msingi imara katika somo litakalofuata. Kwa hiyo niseme kwa somo hili leo ni kushukuru kwa kutazama video yote, na niseme video hii inatosha hapa tulipofikia. Sitaji video iwe ndefu sana, isikuchoshe, lakini kama umeweza kuelewa kitu hiki basi video inayofuata itakuwa nyepesi zaidi. Nachoweza kukuomba ni kwamba uweze kusubscribe kama ulikuja subscribe, kuweza kulike, kushare, kubofya notification. Nisisitize sana kwa wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe. Na baada ya kusema hayo, ni kuombe tukutane katika video itakayofuata.